Hatimaye milio ya risasi na makombora yatulia katika eneo la Riverside Westland jijini Nairobi, huku watu 14 wakithibitishwa kuuawa kwenye shambulio hilo.
I can now confirm the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated. We have confirmation that 14 innocent lives were lost, with others injured.
Baadhi ya manusura wa tukio hilo wamezungumza na BBC wakikumbuka dakika za mwisho mwisho wakati wakikimbilia usalama wao.
Kufika hapa karibu na Chiromo nikasikia mlio wa risasi kidogo, nikaona polisi mwanamke anakuja mbio, nikaamuka kuangalia, naona jamaa amefuata hao polisi wawili, jamaa ako na jacket ya bulletproof. Sasa vile walimshinda mbio, akatupa guruneti, guruneti ikaanguka nyuma ya gari, akawachana, akarudi huko akishuti.
Waendesha mashtaka wa ICC wasema watakata rufani dhidi ya kuachiliwa huru kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo.
Na furaha sasa imegeuka karaha. Wakulima wa korosho nchini Tanzania walalamikia kutolipwa baada ya kuuza korosho zao kwa serikali.
Tuanze na taarifa ya habari za dunia, nami Robert Kiptoo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema majeshi ya ulinzi yameokoa watu 700 kutoka katika hoteli moja ya kifahari na viunga vyake vyenye ofisi kadhaa jijini Nairobi ambayo ilishambuliwa na wapiganaji wa Al-Shabab baada ya kuzingira eneo hilo kwa saa 19. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta amesema watu 14 wasiokuwa na hatia waliuawa kabla ya washambuliaji hao wote kuuawa na maafisa wa ulinzi. Akivishukuru vyombo vya ulinzi, Rais Kenyatta amesema kuwa serikali yake inadhamiria kuwasaka watu waliohusika kufadhili na kupanga shambulio hilo.
I can now confirm the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated.
Ningependa kuthibitisha kuwa operesheni iliyokuwa ikiendelea katika hoteli ya Dusit sasa imekamilika na magaidi wote kuuawa.
We have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured, eliminated.
Pia nathibitisha kuwa watu 14 wasiokuwa na hatia walipoteza maisha yao na wengine wengi kujeruhiwa kwenye shambulio hilo.
We have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured.
Wakati huo huo, shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limesema kuwa watu 50 ambao wanaaminika walikuwa katika hoteli hiyo ya Dusit iliyoshambuliwa jana hawajulikani waliko. Shirika hilo limesema kuwa linaendelea kutoa msaada na ushauri nasaha kwa jamaa ambao hawajapata wapendwa wao. Waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC iliyo na makao yake mjini The Hague wamesema kuwa watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama hiyo wa kumwondolea mashtaka yote aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Siku ya Jumanne, katika uamuzi uliotolewa na majaji wengi wa mahakama hiyo, Gbagbo aliondolewa mashtaka yote ya uhalifu dhidi ya kibinadamu na mashtaka mengine yanayohusiana na ghasia zilizotokea baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 nchini Ivory Coast. Waendesha mashtaka hao wameomba majaji hao kumzuia Bwana Gbagbo kurejea nyumbani hadi rufaa hiyo itakaposikilizwa. Gbagbo ndiyo rais wa kwanza kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya ICC na amekuwa kizuizini mjini The Hague kwa muda wa miaka 7 tangu alipokamatwa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Siku moja baada ya bunge la Uingereza kupinga mpango wa waziri mkuu Bi Theresa May kuhusu mpango wa taifa hilo kujiondoa kutoka kwa muungano wa Ulaya, Bi May na viongozi wengine wa Ulaya wanachunguza jinsi ya kutatua mzozo huo. Chancellor wa Ujerumani Bi Angela Merkel amesema utawala wa London ni sharti itangaze ama utangaze msimamo wake na hatua itakazochukua. Akiwa bungeni hii leo, Bi May alikataa kufutilia mbali uwezekano wa Uingereza kujiondoa kutoka kwa muungano wa Ulaya bila mkataba wowote ifikia hapo Machi mwaka huu.
If you don't want to have no deal, you have to ensure that you have a deal. Now, I will give this.
Ikiwa hautaki kuafikia mkataba, ni lazima uhakikishe kuwa kuna mkataba.
I will give this to... I will say this to the right honourable gentleman.
Nitawapa hili. Nitamjibu mheshimiwa mbunge huyu kuwa kuna njia mbili za kuepuka kutoafikiwa kwa mkataba.
There are actually two ways of avoiding no deal. The first is to agree a deal, and the second would be to revoke Article 50.
Kwanza, tuafikiane, na la pili ni kutafuta kifungu cha 50 cha katiba. Hivyo ni kumaanisha kusalia katika muungano wa Ulaya na hivyo kutoheshimu matokeo ya kura ya maoni, na hilo ni jambo ambalo serikali haliwezi kufanya.
Now, that would mean staying in the European Union, failing to respect the result of the referendum, and that is something that this government will not do.
Polisi nchini Zimbabwe wamemkamata mwanaharakati mmoja mashuhuri Kasisi Evans Mawarire. Mawarire alikamatwa nyumbani kwake mjini Harare na maafisa wa polisi baada ya kutoa wito kwa raia wa nchi hiyo kusalia makwao kama njia moja ya kupinga serikali ya sasa. Maduka mengi na shule zilifungwa na maandamano hayo ambayo yalichochewa na kuongezeka kwa bei ya mafuta sasa yameanza kuwa na vurugu. Wakili wa kasisi huyo Beatrice Mtetwa, ambaye alikuwa naye wakati alipokamatwa, amewaambia waandishi wa habari kuwa maafisa wa polisi waliwapa maelezo machache kuhusu mashtaka yanayomkabili kasisi huyo. Na mahakama ya juu zaidi nchini Pakistan imeagiza mabaraza yote ya miji nchini humo kuanza kusajili ndoa za Kikristu. Jopo la majaji watatu likiongozwa na jaji mkuu Saqib Nisar amesema ni ubaguzi kwa serikali kutotambua rasmi ndoa za Kikristu katika ngazi ya kitaifa. Aidha, mahakama hiyo imeagiza serikali zote za majimbo kutoa cheti rasmi kwa wanandoa wote wa Kristu. Kwa sasa Wakristu nchini Pakistan husajili ndoa zao kanisani. Hii ni BBC.
Msikilizaji, unaweza kushiriki katika matangazo haya kwa kutoa maoni yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba hii ukianza na alama ya kujumlisha 447786202005.
Naam, unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika www.bbc.co.uk/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Halima Nyanza nikiwa na Roncliffe Odit.
Asante sana Halima Nyanza, na tuanzie nchini Kenya ambapo taarifa kuu jioni hii ni kwamba watu 14 wamethibitishwa kuuawa kwenye tukio la kigaidi katika eneo la Riverside Westlands jijini Nairobi. Akihutubia taifa mapema leo, Rais Uhuru Kenyatta amethibitisha kuwa operesheni ya kiusalama iliyokuwa ikiendelea katika eneo la hoteli ya Dusit jijini Nairobi kwa sasa imekamilika. Aidha, pia Rais Kenyatta amelaani tukio hilo.
I can now confirm the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated.
Ningependa kuthibitisha kuwa operesheni iliyokuwa ikiendelea katika hoteli ya Dusit sasa imekamilika na magaidi wote kuuawa.
We have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured, eliminated.
Pia nathibitisha kuwa watu 14 wasiokuwa na hatia walipoteza maisha yao na wengine wengi kujeruhiwa kwenye shambulio hilo.
We have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured.
Rais Kenyatta amesema wale wote waliohusika na shambulio hilo watakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
We will seek out every person that was involved in the funding, planning, and execution of this heinous act.
Tutafanya kila juhudi ili kuwasaka watu wote ambao walihusika na ufadhili, kupanga au kutekeleza shambulio hili la kigaidi na la kinyama.
We will pursue relentlessly wherever they will be.
Tutawasaka kokote waliko hadi pale tutakapowawajibisha.
We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account.
Rais pia amesema kwamba wale wote watakaojaribu kuivamia Kenya watakabiliwa na nguvu na kuadhibiwa.
We are a country governed by laws, rules, and regulation.
Kenya ni taifa ambalo linazingatia utawala wa sheria, taifa ambalo linawakaribisha wageni na kuhimiza amani na umoja.
A country that embraces peaceful coexistence.
Tunaamini katika imani na maadili hizi huku tukiwa na jamii mbalimbali.
We believe in these principles and values, even in the face of adversity.
Ningependa pia kukariri kuwa Kenya ni taifa ambalo haliwezi kamwe kusahau wale wanaoshambulia raia wake.
I must also state we are also a nation that never forgets those who hurt our children.
Ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akihutubia taifa mapema leo, ambapo amethibitisha kwamba watu 14 wamefariki ama wameuawa kwenye tukio la kigaidi katika eneo la Riverside Westlands jijini Nairobi. Ni tukio ambalo lilidumu kwa takriban masaa 20 hivi hadi wakati likiwa linakamilishwa. Na kwa sasa basi tujiunge na mwanahabari wetu Victor Kenani ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa ukaribu na naungana naye katika studio zetu za Nairobi. Kenani, ni yapi tunayojua kwa sasa kuhusiana na shambulio hili?
Mwanzo ni kwamba shughuli ya uokoaji imeweza kukamilika na ni kwamba magaidi wameuawa. Kulingana na serikali ni kuwa watu 14 waliuawa akiwemo raia mmoja wa Marekani, lakini pia watu 700 waliweza kuokolewa. Hata hivyo kumekuwa na milipuko kadhaa bado katika eneo la mkasa. Polisi wanasema kuwa wanajaribu kuondoa vilipuzi ambavyo vilikuwa vimetegwa kwenye jengo hilo. Wametaka umma kutokaribia eneo hilo la mkasa, kwani bado uchunguzi unaendelea. Wale walioumizwa na kujeruhiwa wameweza kupelekwa katika hospitali mbalimbali jijini, na hii leo baadhi yao wamehitaji kufanyiwa upasuaji kuanzia hapo jana, na hivyo kumekuwa na maombi ya watu kutoa damu na kweli watu wamejitokeza kwa hiari kutoa msaada. Na nje ya hospitali pia kumekuwa na watu wengi, ikiwa ni jamaa na marafiki wakijaribu kujua tu na kutambua iwapo wapendwa wao wako kati ya wale ambao wanafanyiwa upasuaji ama hawapo. Lakini pia kuna wale ambao wamekuwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, na chumba hicho kiko katika karibu mita 300 hivi kutoka eneo la mkasa, ambapo ndio miili mingi iliweza kupelekwa huko, na wameenda huko kujaribu kutambua miili ya wapendwa wao na iwapo wako huko. Ikiwa ni kwamba serikali inajaribu, kama hawataweza kuwatambua kwa kuwaangalia, basi matumizi ya vinasaba ama DNA itaweza kutumika kuwatambua. Na niliweza kuona kuna mzazi ambaye aliweza kuchukua vijana wake wawili, ikiwa yeye ni wa dini ya Kiislamu, akisema kwamba ameweza kuwatambua na alijua walikuwepo pale, na hata walimtumia SMS wakimwambia wako pale. Kwa hivyo aliweza kujua kwamba wako pale na amewachukua na kwenda kuwazika. Hata hivyo kuna wale ambao bado hawajapata wapendwa wao, na kwa hivyo idadi hii inaweza kupanda ya wale ambao hawajapatikana ama wamepatikana wakiwa wamekufa.
Je, idara ya polisi imezungumzia chochote kuhusiana na nambari? Maanake maswali ambayo yanaulizwa kwa sasa ni nambari, ni washambulizi walikuwa wangapi, watu waliofariki walikuwa wangapi, watu majeruhi walikuwa wangapi? Je, kuna lolote?
Idara ya polisi haijazungumzia idadi kamili, na hapa ndio kuna mtafaruku kidogo, ikiwa ni kwamba kuna watu ambao wanadhania labda kuna watu zaidi, ikiwa ni kwamba ukilinganisha idadi ya watu ambao wameenda kuwatafuta wapendwa wao na wale ambao wanasema na ile namba ambayo serikali inasema bado ni tofauti. Kwa hivyo lakini wanasema kwamba washukiwa wawili tayari wameshakamatwa, mmoja katika mtaa wa Eastleigh na mwingine jijini Nairobi, na mwingine katika mtaa wa Ruaka ambao ni kaskazini magharibi mwa Nairobi. Na katika mtaa huo wa Ruaka polisi wameweza kupata nyumba moja ya mmoja wa washambulizi hao. Hii iliwezekana baada ya majirani kutambua gari waliokuwa wakitumia punde lilipoonekana kwenye TV. Kwa hivyo hicho ndicho anasema kwa saizi, lakini mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti amethibitishia BBC na kusema kuwa washukiwa hao watasaidia sana katika uchunguzi ambao tayari umeshaanzishwa.
Katika eneo la tukio, Kenani, kwa sasa nini kinachoendelea? Taarifa ambazo zinatujia ni kwamba jioni hii tena kumesikika kidogo milipuko. Sasa watu wanakuwa na wasiwasi, nini kinaendelea pale kwa sasa?
Naam, kumekuwa na milipuko kadhaa na baada ya muda, na ikiwa ni kwamba polisi wanasema kwamba wakati wa shambulizi hao walipoingia walikuwa na vilipuzi ambavyo labda waliuawa ama wenyewe waliweza kutega na kuacha pale. Kwa hivyo wamekuwa wakienda na umakini sana kujaribu kuvilipua ili visilete hasara zaidi, na kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kelele hizo, na ndio maana pia wameonya umma kuweza kukaa mbali na eneo hilo, kwani bado linasalia eneo la mkasa ambapo bado uchunguzi zaidi utazidi kufanywa ili kubaini ni kipi kilitendeka wakati huo.
Asante sana Victor Kenani, na tusalie katika taarifa hiyo hiyo, na sasa tujiunge na mchambuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali. Musamali, swali moja ambalo watu wanajiuliza kwa sasa ni je, polisi walifanya ama walinda usalama walifanya kazi hii kwa njia inayostahili?
Kwa kweli tukilinganisha na vile tulivyokuwa tumeona hapo awali, hasa tukiangazia lile shambulizi la Westgate na hali kadhalika lile la Garissa University, tunaona ya kwamba zamu hii polisi waliweza kutekeleza wajibu wao kwa njia inayofaa. Manake ukiangalia kwamba walifika katika eneo la tukio kwa muda mfupi sana. Manake kimataifa tunaambiwa kwamba inatakana iwe ni dakika 8 hadi dakika 15 wale ambao tunawaita first responders wao wamefika katika eneo la tukio. Na unapata ya kwamba habari ambazo ninazo ni kwamba wale wetu walifika pale kwa kipindi cha dakika 5-6 tayari kulikuwa kuna maafisa wa polisi katika ile eneo la tukio.
Ni kweli.
Na pia ule mvutano ambao tulishuhudia wakati wa Westgate ambapo kulikuwa kuna vitengo mbalimbali vya kiusalama vimefika pale, hatujui ni nani ambaye ni msimamizi wa ile operesheni. Haya yote zamu hii hatukuweza kushuhudia, manake kulikuwa kuna komanda mmoja ambaye alitangazwa na alisimamia operesheni mpaka dakika ya mwisho. Na ndiposa unapata kwamba tumeweza kuwaokoa watu wengi, ambapo rais alisema ni watu 700. Wale maafa tumepata ni watu wachache sana 14. Kwa hivyo Nafikiri walishughulikia ipasavyo.
Asante sana George Musamali, na usibanduke hapo msikilizaji, tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu na George Musamali.
Kwa saa za Afrika Mashariki na saa 12 kasorobo kwa saa za Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii, hatimaye milio ya risasi na makombora ya tulia katika eneo la Riverside Westland jijini Nairobi, huku watu 14 wakithibitishwa kuuawa kwenye shambulio la kigaidi. Waendesha mashtaka wa ICC wasema watakata rufani dhidi ya kuachiliwa huru kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Na furaha sasa imegeuka karaha, wakulima wa korosho nchini Tanzania wanalalamika kutolipwa baada ya kuuza korosho zao.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo kama alivyotaja mwenzangu ni mimi Roncliffe Odit, naye Halima Nyanza akiwa jijini Dar es Salaam. Na kwa sasa tunarudia taarifa yetu ya kwanza kuhusiana na shambulizi la kigaidi nchini Kenya jijini Nairobi katika eneo la Riverside Westlands, ambapo serikali leo imethibitisha kwamba watu waliouawa ni 14 na ikasema kwamba washambuliaji wote ama wale magaidi waliotekeleza tukio hilo wote wameweza kuuawa. Zaidi ya watu 700 wameokolewa wakiwa hai kutoka ndani ya lile jengo. George Musamali ni mchambuzi wa masuala ya kiusalama, tuko naye katika studio zetu za Nairobi. George, swali moja ambalo nimemuuliza awali mwanahabari wetu Victor Kenani ambaye amefuatilia taarifa hii, ningependa pia nikuulize. Wengi katika mitandao ya kijamii, wengi wale wanauliza maswali ni kuhusu idadi, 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 idadi. Kwa sababu unapolinganisha awali nilitembelea chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, unapata nambari ya watu walio pale ambao wanakuja kuulizia miili yao kwa hakika ni juu kushinda nambari ile 14. Sasa watu wanashangaa vipi kwamba serikali ije na hesabu hii ya 14 pekee?
Nafikiri serikali imekuja na idadi ya 14, manake hiyo ndio miili ambayo ilipatikana moja kwa moja, na umesikia kwamba wale jamaa wa Red Cross wamesema kwamba kuna zaidi ya watu 50 ambao hawajulikani walipo. Kwa hivyo nafikiri tupe serikali nafasi na tupe wale waokoaji nafasi, wale wa Red Cross waweze kukamilisha ile operesheni. Kumbuka tunaambiwa kwamba operesheni bado inaendelea na kuna uwezekano kwamba kuna watu wengine zaidi ambao bado wako katika jengo lile. Manake mimi nilikuwa nikizungumza na watu kwa njia ya WhatsApp ambao walikuwa ndani ya lile jengo, wananiambia tumejificha katika jumba hili, tuko katika orofa ya 4, tuko nyumba pale fulani, na kuna uwezekano kwamba kuna manusura pale ambao hawajapatikana mpaka hivi sasa. Kwa hivyo tuzungumzie hili swala pindi tu polisi watakapotangaza kwamba wamemaliza ile operesheni kabisa kabisa.
Inapohusu Wakenya na jinsi ambavyo wanakuja kushughulikia matukio kama hili, je, wakati huu hali imekuwa tofauti?
Naona hali imekuwa tofauti, manake sasa tuna ufahamu, manake hili ni shambulizi ambalo tuseme kwamba ni shambulizi la kwanza, manake unakumbuka tulikuwa kuna ule mfano ambao tulipata wakati wa shambulizi la Westgate ambalo pia lilifanyika katika katikati ya jiji la Nairobi tuseme. Na wananchi sasa wanajua kwamba maeneo kama hayo ni maeneo ambayo hawafai kufurikwa na umma. Ni wachache sana ambao walienda katika sehemu hiyo, tofauti na wakati ule mwingine wowote, wakijua kwamba ni lazima maafisa wa usalama na wale waokoaji wapewe nafasi ya kuweza kutekeleza wajibu yao bila kuwa na kizingitio chochote. Na hili ni jambo ambalo tunafaa kujivunia kama taifa, manake hivi sasa inaonekana kwamba Wakenya wanazidi kupata ufahamu mkubwa jinsi ya kushughulikia mikasa kama hii pindi inavyotokea.
Tuje kwenye shambulio lenyewe kwa sasa, na tujiulize ili swali ambalo watu wengi wanauliza. Je, shambulio hili lilitarajiwa ama limekuja ghafla ama kulikuwa kidogo na hali ya kutulia zaidi kwa walinda usalama nchini Kenya?
Nafikiri hatukuwa na hali ya kutulia, manake nikiangalia mbinu ni ile tu wanamgambo kawaida ama magaidi kwa kawaida hubadilisha mbinu, na utapata kwamba baada ya kutekeleza mashambulizi kadhaa katika jiji la Nairobi, kumbuka mpaka hivi sasa tuna zaidi mashambulio 100 ambayo yametekelezwa na hawa wanamgambo wa Al-Shabaab tangu mwaka 2011. Na ni mbinu tu walibadilisha, manake walikuwa wanashambulia sehemu za starehe za umma, kisha wakaja wakashambulia lile duka, maduka ya Westgate, wakaja wakashambulia chuo kikuu cha Garissa, na wakabadilisha mbinu. Tukaona kwamba sasa wanalenga mashambulio hayo kwa vitengo vya usalama. Wakaenda kule mkoa wa kaskazini mashariki, wakashambulia jeshi la Kenya kule Somali, wakawa wanavuka mipaka na kuweka vile vilipuzi barabarani, kulipua magari ya maafisa wa usalama. Wakaenda kule Lamu pia wakatekeleza shambulizi lingine ambalo lilikuwa linalenga maafisa wa usalama. Lakini kumbe kama kawaida walikuwa wanapanga mashambulizi mengine ya ambayo yatakayowalenga sasa raia tena wa kawaida kama tulivyoshuhudia hapo jana. Na tuseme ni mbinu tu ambayo ilibadilika, lakini hatuwezi sema kwamba walikuwa kabisa kabisa wamewacha kushambulia taifa la Kenya kutoka ndani.
Sasa swali moja ambalo pia linaulizwa na jamii ya kimataifa na hususan wageni, watu ambao wako nje ya Kenya. Je, hili shambulizi linaiweka Kenya katika hali ya hatari kiusalama ama ni mojawapo tu ya mashambulizi ambayo yanaweza kufanyika na hivyo usalama wa Kenya kama taifa unadumu?
Nafikiri hatungesema ya kwamba inaweka hali ya Kenya katika hali ya hatari kimataifa. Na mimi kwangu kwa ufahamu ni kwamba hili ni shambulizi ambalo lilitarajiwa. Manake mwaka uliopita mwezi wa 11 kulikuwa kuna tahadhari kutoka kwa polisi ya kwamba tunatarajia kwamba hawa wanamgambo wa Al-Shabaab wanapanga mashambulizi katika taifa la Kenya. Na hatuwezi sema kwamba ni hatari, manake si Kenya peke yake ambaye sasa imeshambuliwa hivi karibuni na magaidi. Manake tuende kule Ubelgiji, kulikuwa kuna shambulizi kule, kulikuwa kuna shambulio lingine kule Paris, tukaenda kule Berlin. Kwa hivyo magaidi sasa wako katika ulimwengu mzima na ugaidi ni tishio kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba ni Kenya peke yake ambaye inalengwa, bali hawa wanamgambo ama magaidi wanalenga mataifa yote kiulimwenguni.
Asante sana George Musamali, shukran sana. Msikilizaji huyu amekuwa ni George Musamali, mchambuzi wa masuala ya kiusalama, tukisema naye kutoka studio zetu za Nairobi.
Bado tukiangazia taarifa hiyo ya ugaidi nchini Kenya, John Nene amezungumza na baadhi ya watu walioshuhudia au kunusurika kwenye shambulio hilo la jana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulisikia mlipuko mara moja. Sasa wengine wetu kama mimi tulikuwa na wenzangu room, tukajua ni maybe hiyo sherehe za shamra shamra, bado watu wanaendelea mwaka mpya kusherehekea mwaka mpya. Sasa hiyo mlio wa kwanza hatukuwa nayo shida. Sasa mlio wa pili ambapo gari lilipuka na moshi ukatambaa, ndio tukajua hapa kuna shida hapo inaendelea hapo hivyo. Mara hiyo hiyo tukaanza kusikia mayowe, watu wakitafuta usaidizi hasa kutoka nje, ndio tukaona kweli hali si mzuri, ni kama kuna majambazi wamekuja kwa attack ile building ya Dusit 2.
Nimetoka town kwa mguu kufika hapa karibu na Chiromo, nikasikia mlio wa risasi. Sasa kwanza nikaingia kwa mtaro kushughulika nione hiyo risasi imetokea wapi. Kidogo nikaona polisi mwanamke anakuja mbio, nikaamuka kuangalia, naona jamaa amefuata hao polisi wawili, mmoja mwanamke mwingine mwanaume, amewafuata mbio. Jamaa ako na jacket ya bulletproof. Sasa vile walimshinda mbio, akatupa guruneti. Guruneti ikaanguka nyuma ya gari, hawa wakawa wamefika kwa barabara, akawachana akarudi huko akishuti. Hata amepiga mama mmoja hapo kwa gate risasi.
Tulikuwa kwa salon.
Hebu nieleze kwa kifupi tu ilikuwaje?
Sisi hatukujua kitu yote. Tulikuwa ndani tukifanya kazi. Tukasikia tu all of a sudden tumesikia tu mlipuko, hatukujua ni mlipuko wa nini. Kidogo tukaona tu moshi iko everywhere, so tukaenda tuka hide. Hatukujua nini imeendelea from there.
Kwa hivyo mlijificha chini ya meza ama mlikuwaje?
Tulitawanyika, watu walijificha tofauti tofauti, basi sisi tulijificha kwa choo. Kuna watu walikuwa kwa choo, wengine walikuwa kwa rooms.
Wakati huo mkijificha, nini kilikuwa kinaendelea?
Hatukujua kwa maana tulikuwa tumejifungia ndani, so hatukujua.
Na ule mlipuko wa kwanza ulikuwa ni wa bomu?
Kwanza ilikuwa inakaa kama ni bomu kwa sababu ililipuka, alafu sasa kwa giza, kwa moshi kila mahali, so hatukujua nini inaendelea. Niko tulijifungia ndani. Niko sawa, niko sawa, niko mzima nashukuru. Yeah.
Uko sawa kweli?
Niko mzima nashukuru Mungu. Okay, tumeona huko kuko hapa ni mkono wake.
Mlikuwa na huyu mwenzako?
Yeah, tulikuwa pamoja kwa choo.
Niko tumeokolewa, tulikuwa madiva, ndio tukasikia mlipuko mkubwa, salon ikajaa tu vumbi, kila mtu akakimbililia usalama, tukaenda kujificha kwa choo.
Huo mlipuko unaweza kueleza ni mlipuko wa aina gani?
Sijaisikia mlipuko kama hiyo, but haikuwa risasi.
Nam ni baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi ambao wameokolewa katika tukio hilo kama walivyozungumza na John Nene. Abil Yasin Juma ambaye ni mmoja wa watu waliopoteza jamaa wao katika mkasa huo amesema kama jamii ya Kiislamu imehudhunishwa sana na tukio hili na kulitaja kama tukio ambalo halina nafasi katika dunia ya sasa.
Jina langu ni Habili Yasin Zama. Leo tumekuja hapa kuchukua mwili ya ndugu yangu na rafiki yake waliofariki jana. Tumekuwa hapa tangu jana muda wa saa 12 jioni Tulikaa mpaka muda wa saa 8 usiku. Tulipata muda wa saa 6 ndo tulipata information ya kwamba it has been confirmed that wamefariki.
Je, ulipata hii information vipi?
Information hivi tulipata, kuna picha ilikuwa inatembea. Picha ile ilionekana ilikuwa ndugu yangu penye alikuwa tu, alikuwa ni ile mahali alikuwa anakula hotel ya Secret Garden na rafiki yake. Same place ilikuwa imesemekana walikuwa wamekulia, ndo ilikuwa imepigwa explosion, na tukapata hiyo picha, ndo tukajua kwamba it might be them.
So msha identify mwili na mko tayari kuzika?
Tusha identify na sasa na kuongelesha, tunasubiri watoto waletu mwili tuende tuswalie tuzike as soon as possible, ndio akina mama waomboleze.
Hii inaleta mvutano kati ya Wakristo na Waislamu nchini Kenya, unaona?
Sana inaleta, yani tuambiane tu kweli, the main reason Al-Shabaab wanafanya hizi tu ni kutugawanyisha sisi Wakenya na Wasomali, not Somali, I'll use Muslim specifically. Inaniumiza ya kwamba watu hawatofautishi Mwislamu na Mkristo, hawa ni wanyama, hawatambui. My message itakuwa ni kwamba if unasema wewe ni Mwislamu, utawezaje muua Mwislamu mwenzako aje? Dini yetu hairuhusu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajatufunza hizo vitu. Sasa watu wanafanya hivyo, hebu jiulize intentions yao ni nini? Si it's clear kwamba wanataka walete difference, watofautishe ya kwamba huu ni Msomali, huu ni Mkenya, watofautishe kabisa. Kama unakumbuka what happened in 2012, 2013 after the Westgate attack, it was a hectic time personally for me, and inawezekana hata nisitoke nje, nisiende nifanye vitu zangu, kwa sababu naogopa nisimamishwe na jamaa na nitamuonesha ID nimwambie mimi Mkenya, lakini hataamini na ni polisi. Ananiangalia na anasema hiyo si ID, leta ID. Sisi wenyewe ni victims. Tunataka Wakenya wajue ya kwamba mimi Mkenya, naongea Kiswahili fluent, nimezaliwa hapa. Sasa mimi nitawezaje kuwa suspect uniambie huyu jamaa huyu unamshuku? No, we don't need that. This is the time tunataka solidarity. Solidarity tuoneshe mimi Mkenya, Msomali, sisi wa ndugu wote. Alshababu akiona hivyo atajua there is no way unaweza gawanya. Wanasemaga divide and conquer, and that is what they are doing.
Nam ni Abil Yasin Juma, huyo mmoja wa watu waliopoteza jamaa zao katika shambulio hilo. Shambulio hili si la kwanza kutokea mjini Nairobi, lakini je, Wakenya wanahisi vipi kuhusu jinsi maafisa wa ulinzi walivyojibu shambulio hili? Mwandishi wetu Asha Juma amekuwa katika eneo la tukio na hii hapa ni taarifa yake.
Niko katika eneo la tukio. Kuna wale ambao wamefika asubuhi na mapema kutafuta jamaa zao, kutaka kujua wako wapi, kwa sababu wamekuwa wakiwasiliana nao, lakini wanasema kwamba mpaka sasa hawana taarifa ya kule walipo. Pia vile vile kuna magari ya kubeba wagonjwa ambayo yako tayari kuweza kutoa huduma zao wakati wowote ule ambapo yatakuwa yanahitajika. Kuna maafisa wengine ambao wamevaa nguo za raia lakini wamejihami kwa silaha. Pia vile vile katika daraja hili ninaloliona kwa nyuma lenye rangi ya wekundu, watu wamejipanga kutazama jinsi mambo yanavyoendelea. Na sasa nakutana na baadhi ya watu waliofika katika eneo hili. Unaonaje vile maafisa wetu wa polisi walivyoshughulikia shambulio hili?
Actually mi huwa naishi hostel ya Chiromo. Sasa jana tukatolewa tukaishi main campus, ndo nimekuja sahii kuona kaa iko aje. Raundi walirespond haraka. Juu watu wengi wameokolewa. Venye hiyo kitu ililipuka tu hivyo ndo walifika wa kwanza, wakaingia huko kawasaidia watu. Si kama ya Westgate.
Mimi vile nimeona, hakika maafisa wetu wa polisi wamejaribu sana kufanya kadri ya uwezo wao. Nafurahia sana maafisa wetu wa polisi wamejitolea mwanga kabisa, wameingia huko ndani kwa jengo, hata wajui maadui wako wapi, lakini wamejitolea mwanga kabisa, wameweza kudhibiti hili janga.
Natafuta ndugu yangu ambaye kufikia sahii hajapatikana. Mi nadhani wameshughulikia vizuri. Vile tunasikia hakuna hizo shootings, kwa hivyo ni kitu ilifanyika jana na saa hii kumetulia, nadhani wamefanya kazi mzuri.
Mara hii wamejaribu sana kulingana na ile ya Westgate. Unaweza ona wamesurround hiyo building, wamejaribu mpaka asubuhi, wakahakikisha hao majangili ama kinani hao wameuliwa wote. Wale afisa wa sijui ndio reki hawakuchelewa, walikuja in time.
Mi naona mapolisi wako na umoja, naona vile wanashughulikia watu wengi wameokolewa tangu jana na bado saizi bado wanashughulikia. Mi naonelea wamefanya kwa haraka na nimefurahia vile wanafanya.
Na wakazi wa jiji la Nairobi hawa kama walivyozungumza na Asha Juma wa BBC, na wengi basi kupitia mtandao wetu wa BBC Swahili na katika simu wametuma maoni kuhusiana na taarifa hii. Mwanamwema Kombo unasema ni habari mbaya sana, natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote waliopoteza ndugu zao. Nawe Aklet Benedict unasema ukiwa Dar es Salaam, poleni sana jirani zetu Kenya kwa mkasa uliowakuta.
Ni saa 1 kamili Afrika Mashariki, sawia na 12 kamili Afrika ya Kati na maeneo ya Maziwa Makuu. Taarifa kuu jioni hii: hatimaye milio ya risasi na makombora imetulia katika eneo la Riverside, Westlands jijini Nairobi, Kenya, huku watu 14 wakithibitishwa kuuawa kwenye shambulio hilo la kigaidi na wengine kadhaa kuachwa na majeraha. Waendesha mashtaka wa ICC wamesema watakata rufaa dhidi ya kuachiliwa huru kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Na siku moja tu baada ya bunge la Uingereza kupinga mpango wa waziri mkuu Theresa May kuhusu kujiondoa kutoka kwa muungano wa Ulaya, Bi May na viongozi wengine wa Ulaya wanachunguza jinsi ya kutatua mzozo huo. Unasikiliza Asante sana Halima, endelea.
Na nilikuwa nikijaribu kuangalia bado ujumbe kabla hujaendelea na taarifa inayofuata. Barua Mwalimu unasema wewe unasikitishwa sana na tukio ambalo limetokea nchini Kenya. Kwako Odit.
Shukran sana Halima. Kama nilivyotaja hapo, ni mwenzangu Halima Nyanza kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Mimi naitwa Roncliffe Odit na narejelea taarifa yetu kuu jioni hii ambapo serikali ya Kenya inasema watu 14 wamethibitishwa kuuawa kwenye tukio la kigaidi katika eneo la Riverside Westlands jijini Nairobi. Mapema leo akihutubia taifa, Rais Uhuru Kenyatta amethibitisha kuwa operesheni ya kiusalama iliyokuwa ikiendelea katika eneo la hoteli ya Dusit hapa Nairobi kwa sasa imekamilika. Washukiwa wawili wamekamatwa, mmoja katika eneo la Eastleigh na mwingine eneo la Ruaka. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka idara ya ujasusi nchini Kenya, DCI. Kingine ambacho tunajua pia ni kwamba usimamizi wa 14 Riverside, mahali ambapo kulikuwa na hoteli ya Dusit D2 na vilevile ofisi kadhaa, imesema kwa sasa imefunga kabisa shughuli zote katika eneo hilo hadi watu watakavyojulishwa baadaye. Kwa sasa basi tunaungana na Mariam Dodo Abdallah kutoka kitengo chetu cha dijitali. Mariam, kwanza kuhusiana na taarifa hii, taarifa gani kubwa katika mtandao wetu wa BBC Swahili?
Roncliffe, sambamba na pengine tuliokuwa nayo leo katika Dira ya Dunia, ndio baadhi ya taarifa tulizozimulika kwa ukubwa ama kwa upana katika mtandao wetu bbcswahili.com. Kuna maelezo ya jinsi hali ilivyotukia kwa kina siku ya pili leo baada ya shambulio lenyewe hapo jana, kuanzia asubuhi wakati maafisa walipokuwa wakiendelea na operesheni mpaka kumalizika kwake. Vilevile kuna kauli na hotuba aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta kuelezea idadi ya waliofariki, kuridhishwa kwake na mwitikio wa maafisa ama vikosi vya usalama na kumalizika kwa operesheni yenyewe. Kadhalika kuna uchambuzi pia wa kina kuhusiana na hili kundi la Al-Shabaab ambalo tuliona lilijitokeza kukiri kuhusika na shambulio lenyewe. Kwa hivyo kidogo tu pengine kwa wasikilizaji, wasomaji wetu wanaofuatilia mtandao wetu kufahamu zaidi kuhusiana na kundi lenyewe ni lipi hasa, mienendo yake, dhamira yake na nguvu zake, iwapo lina nguvu zozote, basi mtu anaweza kusoma kwa kina kupitia mtandao wetu huo.
Naam, shukran sana Mariam. Swali ambalo watu wanajiuliza kwa ujumla katika mitandao, manake Wakenya wanajulikana sana kwamba wao ni magwiji kwenye mitandao ya kijamii. Kipi kinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii wakati wa tukio hili? Wakenya wanasema nini, hisia zao?
Kwa jumla naweza kusema kuna mseto wa hisia, kuna hasira, kuna ghadhabu, kuna huzuni na majonzi kwa waliopoteza, na vile vile furaha kwa wale ambao jamaa zao waliweza kunusurika katika shambulio hilo. Lakini pengine ni yapangie kwa mada tatu ambazo ndio zipo juu katika na zinazotumika kujadili swala hili ama shambulio hili lote.
Naam.
Kuna Kenya Unbowed. Hii ni mada ambayo inatumika na Wakenya katika ama kwa kupitia alama ya reli hashtag, ambapo inaonyesha mshikamano wa Kenya jinsi walivyokuja pamoja kuonyesha kutoteteleshwa kwao licha ya yaliyotokea. Alafu vile vile kuna Steve Mbogo Challenge, hii is here.
Hii imejitokeza inakuwa ni kana kama kejeli ama mzaha baada ya mwanasiasa mmoja kupigwa picha na picha yake kusambaa akionekana amefika katika eneo la tukio, amevalia ile jacket la kuzuia risasi na amebeba bunduki, wengi wakiuliza ama wakihoji anafanya nini pale. Kwa hivyo baadhi wakiwa nao wameamua kujipiga picha kwa mfano wa huyo mwanasiasa.
Naam.
Alafu ya tatu na mwisho kuna Someone Tell New York Times. Hii mada imetumika na wengi ama baadhi ya Wakenya kuelezea hasira, ghadhabu baada ya gazeti hilo la Marekani hapo jana kuchapisha picha ambazo ni za kuogofya, picha ambazo sio kwa baadhi wanaona sio za kuchapisha, eneo la shambulio,
Zilikuwa picha kutoka eneo lile la shambulio ambalo lilikuwa likionyesha baadhi ya watu wakiwa wamefariki, watu wakiwa
wengine damu zinaomiminika. Kwa hivyo watu wanauliza iwapo ni tukio kama hili limetokea katika mataifa magharibi, je, wangeonyesha picha kama walizoonyesha hapo jana? Kwa hivyo mengi zaidi, Roncliffe, ni kama alivyosema, unaweza kutupia jicho ukurasa wetu bbcswahili.com, hapo taarifa hiyo tumeangazia na mwitikio ama hisia za watu zilivyojitokeza zipo pale.
Asante sana Mariam Dodo Abdallah kutoka kitengo chetu cha dijitali, shukran sana. Na tusalie katika mada hiyo, nirudi tu kwa mchambuzi wetu masuala ya kiusalama George Musamali. Wakenya wanakuwa na hisia mseto. Kuna wale wana hasira, kuna wale wanahisi kwamba vikosi vyetu vimefanya kazi nzuri. Kwa mfano hashtag Kenya Unbowed, yani kwamba Wakenya hatuwezi kutelelezwa na hali kama hii, hatuendi chini sisi. Kwa nini kuwe na hisia kama hizi kwa mtazamo wako? Hili ni swala la kiusalama.
Kuna hisia kama hizi manake Wakenya wanaona ya kwamba labda kuna wale wanamgambo wa Al-Shabaab wamezoea kuishambulia hili taifa wakiwa kwamba watawatikiza Wakenya ili waweze kuilazimisha serikali yao kuweza kuondoa wanajeshi kule Somali. Na kumbuka hisia zilikuweko wakati wa shambulio la Westgate, halikadhalika shambulio la kule Garissa University. Baadaye jeshi ikavamiwa kule El Adde. Wakenya wengi walikuwa na msukumo wakisema kwamba jeshi la Kenya liondoke Somali. Na tofauti na hivi sasa ambapo Wakenya wanasema sasa tuko gangari, hatutoki na hatutingizwi na hili shambulio ambalo tumeshuhudia hapo jana. Kwa hivyo kuna mwelekeo kwamba tunaona kwamba Wakenya hivi sasa wana hisia fulani ambao wanaunga serikali mkono na kusema ya kwamba serikali ifanye mbinu ama itumie mbinu zozote kuhakikisha kwamba hawa wanamgambo wa Al-Shabaab wameweza kupigwa vita na kuweza kuangamizwa kabisa. Na hii tu itatokea ikiwa Wakenya watasimama nyuma ya serikali na serikali iweze kuweka nguvu zote kuhakikisha kwamba hawa wanamgambo wamepigwa vita na hawawezi tekeleza shambulizi katika nchi ya Somali, hali kadhalika kuvuka mipaka na kutekeleza shambulio katika taifa la Kenya.
Naam. Tuje kwa swala ambalo limekuwa swala tata kwa muda mrefu, swala la majeshi ya Kenya ambayo yapo nchini Somalia. Wengi wanahisi kwamba hili ndilo chimbuko la tatizo lote hili na Kenya kuwa mlengwa katika mashambulizi haya.
Nafikiri hivyo ni vitisho tu vya wanamgambo hawa, manake si Kenya peke yake ambalo ni taifa lina wanajeshi kule Somali. Mataifa jirani pia kama vile Ethiopia wana majeshi wao kule Somali. Tuje taifa kama vile la Burundi ndilo lina idadi kubwa kabisa ya wanajeshi ambao wanahudumu katika ile jeshi la AMISOM. Hali kadhalika jirani wetu hapa Uganda wana majeshi kule Somali.
Basi mbona iwe Kenya inalengwa sana katika mashambulizi haya?
Djibouti pia. Nafikiri hawa wanamgambo wana sababu zao za kibinafsi kuilenga Kenya. Na pia hatuwezi sema kwa ujumla ni kwamba hatuna mianya katika usalama wa Kenya, ndipo hawa wanamgambo wanapata kwamba ni rahisi wao kuvuka Kenya na kuingia Kenya na kutekeleza mashambulio kuliko kwenda kwa mataifa hayo mengine ambayo ni jirani. Na ndiposa nasema ya kwamba ukienda katika taifa kama vile Ethiopia, Tanzania na Uganda, wananchi wamehusishwa pakubwa na masuala ya kiusalama.
Naam.
Na unapata kwamba kuna ushirikiano mzuri sana baina ya wananchi wa kawaida na wale maafisa katika vitengo vya usalama. Nao inakuwa ni rahisi kwamba mwananchi anaweza toa habari kwa vitengo vya usalama, tofauti na hapa Kenya. Manake tumejaribu mbinu zote kuwafanya, zinakuwa ngumu kwamba wananchi waweze kushirikiana na vitengo vyetu vya kiusalama na kuweza kutoa habari ambazo zitawezesha hawa maafisa kuweza kukabiliana na.
Zinakuwa ngumu. Kuna swali moja Musamali, nataka tu nimalize na hilo kabla nirudi kwa mwenzangu Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Swali ambalo watu wanajiuliza ni mbinu ambazo Al-Shabaab wanatumia kwa sasa, ukizingatia kwamba Al-Shabaab ni kundi ambalo hubadili mienendo yake. Sasa kuna wakati ambapo tulihisi kwamba labda hawatatumia tena mbinu hii ya kuja na kushambulia eneo ambalo lina watu hivyo, labda wanatumia mbinu tofauti, lakini kwa mara hii tunaona ni kana kwamba wamerudia mbinu hii tena.
Nafikiri Radcliffe, ni kwamba Ukiangalia mbinu ambazo zinatumika na hawa Al-Shabaab, si Kenya peke yake. Tuangalie vile walitekeleza shambulio kule Uganda, tukuje tuangalie vile walitekeleza shambulio nchini Somali kwenyewe, na hali kadhalika pia wamekuja wametekeleza mashambulio kadha wa kadha katika taifa la Kenya. Mbinu haijabadilika, na ni kumaanisha kwamba bado katika eneo hili hatujapata mafunzo ya kuweza kukabiliana na mbinu ambayo inatumika na hawa wanamgambo wa Al-Shabaab. Maanake ukienda mataifa ya ng'ambo ni kwamba imekuwa ni vigumu wale magaidi kuweza kupata vile vifaa vya kuweza kutengeneza mabomu, na sasa ikabidi kwamba njia ambayo watakaitumia wao sasa ni kubadilisha mbinu, na ikawa ni mbinu ambayo wanatumia sasa ni mbinu rahisi kuingia katika maeneo ya burudani wakiwa wamejihami kwa visu, kuwadunga watu, na hali kadhalika unapata kwamba wanachukua magari kama vile marori na kuyaingiza katika umati wa watu.
Naam.
Maanake imekuwa ni vigumu wao kuweza kutumia mbinu ambayo inatumika na Al-Shabaab hivi sasa. Maanake hii mbinu ambayo inatumika hapa sasa ni mbinu ambayo ilikuwa inatumika kule ng'ambo. Kwa hivyo ni vema sisi kama taifa na pia majirani zetu tujue mbinu ambayo inatumika na wanamgambo na tuweze kutafuta mbinu mwafaka za kuweza kukabiliana na wao.
Asante sana. Ni George Musamali, mchanganuzi wa masuala ya kiusalama, anasema shukran sana Musamali, na kwa sasa kazi kwako Halima.
Nam, shukran sana Roncliffe Odit. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine ambapo waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC ya mjini The Hague wamesema watakata rufani dhidi ya kuachiliwa huru kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Jana Jumanne, Gbagbo aliondolewa makosa yake dhidi ya ubinadamu na mashtaka mengine yaliyokuwa yakimkabili wakati wa vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi mwaka 2010 nchini mwake. Waendesha mashtaka wamemtaka jaji kumzuia Laurent Gbagbo asiweze kurejea nchini mwake Ivory Coast mpaka rufani yao itakapokuwa tayari. Gbagbo ambaye ni kiongozi wa kwanza wa taifa kusimamishwa kizimbani katika mahakama ya ICC ametumikia miaka 7 kizuizini. Taarifa zaidi na Wanyama Chibusire.
Taarifa ilisema upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la dharura na kusema kwamba umejitolea kukata rufaa baada ya Laurent Gbagbo kuachiliwa huru hapo jana na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Waendesha mashtaka pia walisema kuna ushahidi wa kutosha wa kupinga kuachiliwa huru bila masharti yoyote kwa bwana Gbagbo na kudai kwamba kuna hatari ya rais huyo wa zamani wa Ivory Coast ya kutorudi mahakamani ikiwa rufaa itakubaliwa na kesi hiyo kuruhusiwa kuendelea. Lakini wasimamizi hao wa mashtaka walisema kwamba watakubali bwana Gbagbo kupelekwa nchi mwanachama wa mahakama ya ICC isipokuwa Ivory Coast ikiwa uwezekano wa kutoweka kwake utapunguzwa kwa kuwekewa masharti. Gbagbo anashtakiwa kwa mauaji ya watu 3,000 waliouawa wakati wa miezi